Ya, karibu tena kwenye mafunzo ya Forex kupitia YouTube channel. Hii ni Black Forex na mimi naitwa Frado FX. Kama kawaida, in short, kama uliwahi kunisikiliza nyuma, niliwahi kuongelea utajiri uliopo katika biashara ya Forex na fursa hii kubwa ambayo pengine watu wengi sana bado hawajaishtukia, lakini ni moja ya kitu ambacho inaweza ikabadili maisha yako. So na leo nimekuja kukufundisha vitu ambavyo lazima uzingatie kabla hujaweka order au hujaingia sokoni katika biashara hii ya Forex. Na nimeamua kukuletea video hii kwa sababu kuna mmoja wa watu ambao wanaendelea kunifuatilia aliweza kuuliza swali kuhusiana na swala hili la vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia kabla hujaweka order au hujaingia sokoni katika Forex, na haswa ambao wana live account, lakini hata wewe ambaye pia una demo inaweza kukusaidia. Lakini pia nina ushauri tu kwa wale ambao pengine kwa sasa wanacheza demo, make sure kwamba katika demo weka pesa ambayo unatarajia pia kuja kuweka katika Universal Live account ambayo unayo. Therefore, kama una mpango wa kuja kuweka dola 50, basi kwenye demo anza na dola 50. Unavyoanza na pesa kubwa inakuwa haina reality kabisa, kwa sababu inakuwa ni sawa na unafanya mazoezi ya tennis alafu unaenda kucheza football, unaenda kucheza mpira soka. So the more unaweka pesa kubwa na ambaye kaweka pesa ndogo, kunakuwa na utofauti. Kwanza mwenye pesa kubwa yeye anakuwa na confidence, anavyocheza, lakini pia unavyoweka demo pesa kubwa unakuwa careless. Kwa sababu wewe kwa mfano una dola 10,000, sasa unategemea kwamba at the end of the day hapo hata ukipata loss ya dola 100 still unakuwa vizuri tu. Therefore ukiweka dola 50 utakuwa kwanza very very careful, utahakikisha uko makini zaidi katika kutrade. Therefore leo nimekuja kukuletea mambo ambayo unatakiwa kuzingatia kabla hujaweka order yako kabisa, huja execute order yako. Lazima mambo fulani ambayo ni ya msingi zaidi, na bila shaka baada ya kujifunza haya mambo nadhani kwako inaweza ikawa ni faida kubwa sana katika trading yako kwa siku zijazo. So before tu sijakuletea hayo mambo na kukumbusha kusubscribe to my YouTube channel Frado FX. This is Black FX na mimi naitwa Frado FX. Baada ya kusubscribe, video zote zitakuja katika simu yako moja kwa moja kila baada ya kuwa nimeupload video inayohusiana na Forex. So let's go direct kwenye mambo ya msingi ambayo unatakiwa kuyafanya. Cha kwanza kabisa unatakiwa kufahamu kuhusiana na market session. Kabla huja execute order yako, kabla hujasema buy au sell, okay? Lazima ujue market sessions za msingi. Market sessions it means zipo nne, lakini kuna moja ambayo pia siku hizi imeongezeka ambayo ipo Ujerumani inaitwa Frankfurt. Kwa hiyo lazima ufahamu market session. Umuhimu wa kufahamu market session ni pia kujua wewe currency gani zipo active, currency gani ambazo zina high volatility, ili ukiweza kubuy hiyo pair au kusell, ujue kabisa kwamba hii pesa kwa sasa hivi na high volatility, kwa hiyo kutakuwa na high movement of prices, na hivyo naweza nikaingiza pips nyingi kwa muda mfupi, ama kama basi soko litaenda kinyume na mimi, niweze kufahamu sasa price movement ipo katika speed gani. Hasara ya kwamba unavyo trade currency ambayo haina volatility au market session yake, soko lake I mean limefungwa, ina maana ya kwamba ile currency inakuwa sio active sana, yani maana yake watu wachache wanaitrade. Kwa maana hiyo inakuwa itakuchukua muda mrefu wewe kuingiza faida, kwamba itakuwa na small price movement. Kwa hiyo utakaa sokoni muda mrefu, utaingiza faida chache, utaingiza pesa kidogo. Kwa hiyo market session ni moja ya vitu vya kuzingatia. Market session nimewahi kufundisha zaidi ya dakika 10. Kama ulipitwa unaweza ukapitia video za nyuma ambapo tuliongelea market session kama London session, tukaongelea New York session, tukaongelea Tokyo session, tukaongelea Sydney ambao ni Australia session, lakini pia Frankfurt session ya Ujerumani. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, kujua ule active wa ile pesa, watu gani wananunua na kusell muda huo.
The more pesa inakuwa inanunuliwa na kuuzwa, the more inakuwa vizuri zaidi kuitrade katika forex. Lakini kitu cha pili ni currency pair. Kuna pair ambazo tunaziita obscure pair, pair ambazo watu wengi sana hawapendi kuzitrade. Labda tu kwa haraka haraka nikutajie mbili ambao ni Australian dollar na New Zealand dollar, lakini pia Australian dollar, CHF. Hizo ni pair mbili, yani Australian dollar, New Zealand dollar na Australian dollar, Switzerland franc ambao ni CHF. Kwa hiyo hizi tunaziita obscure crosses au currencies ambazo zenyewe watu wachache zaidi wanapenda kuzitrade. Kwa maana hiyo lazima uwe makini unapokuwa una trade currency kama hizo. Hicho ni kitu cha pili ambacho unatakiwa kuangalia, lazima uangalie currency ambazo watu wengi wana trade zaidi. Lakini kitu kingine, lazima ufahamu sio kila currency, lazima ufahamu behavior ya currency, okay? Kwa mfano Euro na GBP zina the same behavior, okay? Kwa lazima ufahamu the way ambavyo unaweza ukazicontrol hizi pair. Kwa hiyo behavior ya pair ni ya msingi sana kuifahamu, na especially pale ambapo unakuta kuna pair mbili na umefanya analysis, zimekuletea signal, lakini sasa unatakiwa wewe unataka kutrade moja, kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini pia JPY na CHF naweza nikasema zina behavior inayofanana, JPY na CHF, Euro na GBP. Kwa hiyo lazima ufahamu pia behavior ya currency tofauti. Sasa kwa mfano umeona katika soko kuna buy signal, okay? Umefanya analysis, umefahamu kuna buy signal kwenye pair mbili, GBP USD pamoja na Euro USD. Sasa unatakiwa kuamua kwamba ipi kati ya hii moja, okay? Wewe unataka kubuy pair moja tu kati ya hizi mbili. Sasa utaangalia vitu gani? This is one of the way ambao unaweza ukaitumia. Kwa hiyo ambacho utatakiwa kufanya wewe, utaenda kwenye chati, kwa sababu pair mbili ni GBP USD na Euro USD. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatofautiana hapo ni viwili, ni GBP na Euro, yani hizi base currency. Kwa hiyo utatakiwa kuchukua base currency ya pair ya kwanza na base currency ya pair ya pili, then utaenda ukaangalie. Kwa mfano utaenda kwenye Euro GBP. Kwa hiyo ukienda kwenye chati ya Euro GBP, wewe utaangalia muda huo, je, soko lina trend juu? Kama Euro GBP unaona soko lina trend upward, okay? It means kwamba kama lina trend juu, it means euro ina nguvu muda huo kwenye pair ya Euro GBP kwenye chart. Kwa kama inaenda juu, it means kwamba euro is strong, na kama euro iko strong, maana yake iko favored zaidi kuinunua kuliko GBP. Kwa maana hiyo wewe ambacho utaenda kununua kati ya zile pair mbili ambazo ilikuwa GBP na USD pamoja na Euro USD, wewe utaenda kubuy Euro USD na GBP USD utaiacha kwa sababu euro ina nguvu zaidi ya GBP. Kwa hiyo pair ambayo ni nzuri zaidi ni Euro USD. So that is the factor ya pili kabla hujaweka order. Lakini factor ya tatu tunasema ni types of order. Lazima ujue ni aina gani ya order ambayo utaenda kuiweka. Tuna aina mbili za order. Hii pia nimewahi kufundisha, unaweza ukapitia kwa details zaidi katika video zangu za nyuma. So kuna aina ya kwanza inaitwa market order au market execution. Hii ni kwamba ile order unaiweka katika price ya sasa hivi, katika current price. Lakini pia tuna pending order. Pending order ni kwamba ile price au order inakuwa executed sio katika price ya sasa, katika current price, lakini ni katika currency ambayo katika price ambayo inaweza ikawa above current price au below. Kwa mfano aina za pending order, tuna sell limit, tuna buy limit, okay? Lakini pia tuna sell stop na tuna buy stop. Sell stop ni kwamba ile order kwamba wewe unategemea kwamba price itashuka chini, lakini ile price ambapo inaenda kuwa executed inakuwa chini ya current price. Katika buy stop penyewe ni kwamba unategemea soko liende juu, kwa hiyo price ambayo unatakiwa wewe iwe active, iwe executed ni above the current price. Tuna sell limit, tuna buy limit. Sell limit ni pale ambapo unajua soko kwamba litaenda chini, lakini ile price ambayo inatakiwa kuwa executed hii order inakuwa above the current price, na buy limit inakuwa vice versa. So lazima ufahamu utatumia aina gani aina gani ya order katika forex. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa tukijue kinaitwa lot size. Lot size. So lot size kwa mfano lazima ujue pia lot size ya kutumia. Kwa mfano huwezi kuweka lot size ya moja wakati wewe una dola 25. Maana yake kama soko litaenda kinyume kidogo tayari itakuwa collapse. Na sometimes unavyoweka lot size kubwa kuliko pesa yako watakwambia kabisa hauna pesa ya kutosha. Kwa mfano katika balance yako una dola 12,500 na according to risk management ni kwamba wewe risk management ulioiweka pengine ni kwamba kila order at least ikitokea soko likaenda kinyume na wewe, basi 2% tu ya ile pesa ambayo ipo kwenye akaunti yako pengine inaweza ikakatwa. Sasa utatafuta hiyo 2% ni kiasi gani kwenye pesa ambayo unayo. Utachukua 2%, maana yake 2 chini ya 100 times 12,500 utapata dola 250. Kwa hiyo hii ndo pesa ambayo utakuwa tayari kuilose. Sasa ikatokea soko likaenda kinyume na wewe pips 25. This is imagination, okay? Ikaenda pips 25. Maana yake utachukua pesa ambayo upo tayari kuipoteza unagawa na pips ambazo zinaweza zikaenda kinyume na wewe. That's why kuna negative hapo. Nikigawa dollars divide by pips napata kitu kinaitwa minutes ambayo itakuwa ni 10, na hii 10 nitagawa kwa 10 nitapata moja ambayo ni lot size tunayoita standard lot size, ambayo 1 pip ni sawa na $10. At the end maana yake utakuwa umedetermine kwamba lot size ambayo natakiwa kutumia mimi ni one lot size. So ni one ambayo ni standard lot size. So hivyo ni vitu ambavyo lazima uangalie. So katika kuangalia pia kuna kitu cha mwisho ambacho tunaita stop loss na take profit. Hapa ni either utataki unafikiria kuweka stop loss na take profit au hutaweka. Na kama utaweka lazima ufahamu kiasi cha pesa ambayo unatakiwa utaweza kuilose. Yani hiyo ndio stop loss, lakini pia lazima ufahamu ni kiasi gani cha pesa unahitaji kuingiza. Okay. So kuna watu wanapiga hapa. Okay, so that is how unatakiwa kuzingatia before hujaweka order. Kwa hiyo lazima uangalie ni muda gani sahihi wa kuweka order na vitu gani unatakiwa kuzingatia. So this was mafunzo ya forex, and kama unahitaji kuni contact unaweza ukatumia email hiyo, lakini pia namba hiyo unayoiona kwenye screen hapo itakuwa vizuri. Lakini pia nakukumbusha kuvisit www.forex255.com kuweza kusoma machapisho mapya yanayohusiana na forex, na soon nitaanza kuweka some of the strategies kupitia my website, ambayo in short utapata kila kitu pia ambacho nitakuwa nakizungumzia hapa kupitia my YouTube channel. Thanks for listening me. Next time usikose subscribe, like, comment, share ili tuweze kuwa karibu zaidi kupitia my YouTube channel. Ambaye anahitaji msaada wangu pia namba ni hii hapo, unaweza ukanipigia tukaongea. Remember it's not free, okay? So make sure unavyonitafuta pia isiwe usiku sana, okay? Isiwe usiku sana, mchana mida ya saa 8 saa ngapi ndo mida mizuri zaidi. So thanks for listening me, mpaka mara nyingine tena.